Akikupangia jambo lazima litakuwa, hata kama likiwa lina vita namna gani. Tumuone Daudi. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni mdogo sana, ambaye Biblia imeanza kumuelezea tangu alipokuwa mdogo, alikuwa akichunga, alikuwa ni mchungaji wa kondoo za baba yake porini. Lakini mwisho wa siku tumwangalie huyu Daudi, anatoka moja kwa moja kwenye kuchunga porini na baadaye anaingia katika vitani, na anaingia kwenye vita na anashinda vita, na baada ya kushinda vita tunaanza kuliona jina la Daudi linakuwa, lakini mwisho wa siku tunakuja kumuona Daudi anakuja kuwa mfalme. Hii inatufundisha nini? Kuna mambo Mungu anaweza kukupangia, sio watu wenye mamlaka wanaweza kuzuia. Kuna mambo Mungu anaweza kukupangia, sio watu wa tabia ya nchi wanaweza kukuzuia. Kwambia alilolipanga Mungu kwa akili za kibinadamu, hata kama tukiona halieleweki, lakini alilolipanga Mungu lazima litatimia, kwa sababu Biblia inasema akili zetu zinapoishia, zake yeye Mungu huwa ndipo zinapokuwa zinaanza. Hii ndio kawaida ya Mungu, kwamba akili zetu zinapoishia, zake huwa ndipo zinapoanza na ndipo ambapo zinapoanza kufanya kazi. Amen.